Ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa wa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la 4, kipindi cha Pasaka, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 aya 24 na hadi sura ya 13 aya ya 5, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 12 aya 44 hadi 50. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu alipaza sauti, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simuhukumu, maana sikuja ili niuhukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu. Yeye anikatae mimi, asiyeyakubali maneno yangu, anaye anayemhukumu. Neno hilo nililolinena ndilo litakalomuhukumu siku ya mwisho. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka. Yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema. Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia, ndivyo ninenavyo. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Sehemu hii ya maandiko matakatifu inatufundisha wazi kuwa Kristo ni nuru ya ulimwengu. Maneno haya yanapatikana katika Injili ya Yohane sura ya 12 aya ya 46. Katika muktadha huo, Yesu alikuwa akizungumza na umati wa watu baada ya kumfufua Lazaro. Kristo anaposema mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, anataka kutueleza wazi kusudio lake msingi la kuja duniani. Katika muktadha wa kibiblia, nuru inawakilisha ukweli, ufunuo na mwongozo. Yesu anajitambulisha kama nuru ya ulimwengu, akimaanisha kwamba yeye ni chanzo cha mwangaza wa kiroho ambao unaweza kuwaongoza watu kutoka gizani kwenda kwenye njia ya ukweli na uzima. Kauli hii inaonyesha madhumuni ya Yesu kuokoa na kubadilisha maisha ya watu. Yeye anatoa ufunuo wa Baba wa mbinguni na anawaletea watu mwanga wa ukweli wa Mungu, upendo, msamaha na wokovu. Kwa njia hii, Yesu anataka kila mtu aweze kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu na kupata maisha ya kiroho yenye mwelekeo wa ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapaswa kuiga mfano wa Yesu Kristo mwenyewe wa kuwa nuru katika ulimwengu wa leo uliojaa giza la dhambi na kila aina ya uovu. Je, tunawezaje kuwa nuru au mwangaza kwa mataifa mengine ili watu waweze kuona mwanga, ili katika sisi nao wamjue Mungu, wampende, wamtumikie na mwisho wafike kwake mbinguni? Tunaweza kufanya na kutimiza wajibu huu kwa njia mbalimbali. Moja, kwa kuishi kwa upendo. Kwani Yesu alifundisha upendo usio na ubaguzi na aliishi kwa mfano huu. Tunaweza kuiga mfano wake kwa kuwapenda jirani zetu kama vile tunavyojipenda wenyewe. Tunaweza pia kuwa na huruma kwa wengine, kuwasaidia wenye mahitaji na kuwasamehe wale wote waliotukosea. Mbili, kufundisha na kushuhudia ukweli. Kwani Kristo alikuwa mwalimu mzuri na alifundisha ukweli wa Mungu kwa watu. Tunaweza kuiga mfano wake kwa kusoma na kuyaelewa maneno ya maandiko matakatifu juu ya Mungu na kushiriki ujumbe wa tumaini la wokovu kwetu sisi na kwa watu wengine. Hivyo tutaweza kuishuhudia ile kweli ambayo inatoka kwa Kristo mwenyewe. Tatu, kwa kuwa wanyenyekevu. Yesu Kristo alijionyesha kama mtumishi na alikuwa na unyenyekevu mkubwa. Tunaweza kuiga mfano wake kwa kuwa watumishi wanyenyekevu kwa wengine, kwa kujishusha, kwa kujali mahitaji yao Na kwa kuwasaidia bila kutafuta sifa au umaarufu. Kwani unyenyekevu unatuwezesha kuwa na ushirika mzuri na watu na kuonyesha mfano wa Kristo katika sisi. Tatu, kuwa watu wa haki na wenye uadilifu mkubwa. Kwani Yesu mwenyewe alisisitiza haki na uadilifu katika mafundisho yake. Tunaweza kuiga mfano wake kwa kusimamia na kusimama kwa ajili ya ukweli na haki katika jamii yetu. Tunaweza kusaidia wanyonge na kutetea haki za wengine, kuheshimu utu na haki za kila mtu. Nne, kuwa na ushirika na Mungu. Yesu alikuwa na uhusiano wa karibu zaidi na Mungu Baba yake kwa sala. Vivyo hivyo nasi tunapaswa kuiga mfano wake kwa kuwa na maisha ya sala, kumtegemea Mungu katika kila jambo na kuishi kwa kudumu katika mwangaza wa Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa, kuiga mfano wa Yesu wa kuwa nuru katika ulimwengu huu wenye giza ni kazi nzito na endelevu ambayo inahitaji jitihada, imani na utayari wetu kujitolea kwa njia ya wengine. Kwa kufuata mfano wa Yesu Kristo mwenyewe, tunaweza kuwa na nguvu ya mabadiliko katika maisha yetu na ya watu wengine na kuonyesha upendo wa kweli wa Mungu katika dunia hii. Upendo wa kimungu uliodhihirishwa kwetu kwa mastahili ya damu ya mwana kondoo. Hivyo, tuombe neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu ili daima nuru ya Kristo ituangaze katika maisha yetu, katika safari ya kuelekea ukamilifu. Pia katika sisi watu wengine pia waipokee nuru hiyo inayotuongoza katika uzima wa ufalme wa mbinguni milele na milele. Amina. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Simon Muhanga wa shirika la Misionari wa Damu Azizi ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea